Mungu ni mwema. Kila wakati. Asubuhi ya leo tunayo furaha kubwa sana kuwa katika kanda hii ya Kusini Mashariki, ambapo miongoni mwetu tuna mkuu, mama mkuu wa mashirika yote ya Tanzania, yaani mama mkuu wa mama wakuu wa mashirika yote ya Tanzania. Kama mnavyoona madaktari, wauguzi na wote hapa tunatoka mashirika mbalimbali ambapo yapata 116. Sasa kila shirika lina mkuu wake. Sasa mama mkuu wa mama mkuu wote hao yuko nasi hapa leo, naomba tumshangilie, tutamuona baadaye. Kwa ni bahati ya pekee ya kanda hii kuwa na mtu mzito kati yetu wa kufungua huduma hii ambayo wameiandaa wao wenyewe kwa upendo wao kuwapenda wananchi wa sehemu zote. Na leo tuko hapa naye akiwa mwenyeji wetu kuweza kuongea nanyi maneno machache, alafu atoe baraka ya kufanya kazi hii. Karibu sana mama.
Habari ya asubuhi. Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema. Asanteni. Kwa kweli Mungu ni mwema, ndio maana siku hii ya leo tuko hapa. Tunamshukuru sana kwa sababu ametusaidia kuwepo hapa siku hii ya leo. Kwa furaha kubwa, kwa niaba ya mama wakuu Tanzania nzima na kwa namna ya pekee siku ya leo wa masista wa kanda ya Kusini Mashariki ambayo inachukua mkoa wetu wa Lindi, mkoa wa Mtwara na sehemu ya mkoa wa Ruvuma. Sisi ndio masista ambao tunatoa huduma kanda ya Kusini Mashariki. Tanzania wamejichanga-changa baada ya kuona kwamba huduma kubwa tunayofanya ni ya kiroho, lakini pia tunasaidia watu kielimu na afya. Ila sasa Tanzania watu wengi tuna shida kubwa ya matibabu. Kwa hiyo kwa bahati kubwa na kwa furaha, sisi watu wa kanda ya Kusini Mashariki tumefikiwa na huduma hii ya kambi ya matibabu kama ilivyoelezwa hapo mwanzo. Naomba tuipokee huduma hii kwa furaha, tuje kwa wingi, tutibiwe, maana tunajua uwe na mali, uwe na kila kitu. Kama afya yako ni mgogoro, utafanya, utafurahia? Basi siku yetu ndio hii ya leo. Hizi siku mbili tuzitumie vizuri. Ninafurahi sana kuwatambulisha wahudumu wetu hapa, ni masista mbalimbali kutoka kwetu kanda ya Kusini Mashariki, lakini pia kutoka kanda nyingine. Wote tuko hapa kwa upendo mkubwa kuwahudumieni kwa furaha. Baada ya kusema hayo, ninafurahi kutangaza kwamba huduma hii imefunguliwa rasmi.
Mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, leo hii tumetia kambi hapa mkoani Mtwara ambapo masista kutoka mashirika mbalimbali kutoka kanda mbalimbali wametia timu hapa mkoani Mtwara. Lengo lilikuwa ni moja tu, kutoa huduma bure za afya kwa wananchi wa mkoa wa Mtwara na viunga vyake vyote, ambapo leo hii Januari 9, 2025 tuko St. Paul Dispensary ambapo huduma hii itatolewa kwa siku mbili. Na leo hii wamefurika ama wamejitokeza wananchi wengi mno, lakini hapa pembeni yangu nipo na wahusika ama mhusika, yeye atajitambulisha majina yake na pia atasema na atazungumzia kuhusu programu hii waliokuja nayo. Karibu.
Mimi naitwa Sister Brigita Lilai kutoka Jumuiya ya Masista wa Mkombozi Mtwara.
Asante sana. Lakini leo hii tumeona wananchi wa mkoa wa Mtwara wamejitokeza kwa wingi kama ambavyo mmewatangazia waweze kufika katika siku ya leo. Labda unaweza ukaelezea kidogo nini malengo ya programu hii mliokuja nayo kama masista?
Malengo ya programu hii ambayo tunataka kuihudumia sisi masista ni kwamba tumeona kwamba mara nyingi tunahangaika kuwahudumia watu wetu katika maisha, katika elimu au maisha ya kiroho zaidi. Lakini pia tumekumbuka wakati wa afya, tunahudumia katika upande wa afya.
Lakini tunatambua kwamba katika tunapotoa huduma hizi za afya, watu wengi wana shida na matatizo mbalimbali ambapo hawezi kupata huduma ile ya afya vizuri inavyotakiwa. Wengine wanakosa kutokana na kukosa pesa, hawana pesa ya matibabu, wengine hata hawana bima za afya. Kwa tumesema leo tuwafikie wale wote ambao wangehitaji kupata matibabu, lakini kwa namna hii au nyingine wanashindwa kupata matibabu kutokana na hali mbalimbali za kiuchumi zinazowakabili.
Lakini pia una yapi ya kusema kwa wale ambao bado hawajajitokeza hakupata hizi huduma ambao umesema ni zinatolewa bure?
Wale ambao hawajajitokeza, kwa sababu leo ni siku yetu ya kwanza, bado matangazo yanaendelea, na wale watakaotoka hapa watakuwa wajumbe kwa wenzao, tunawakaribisha kwa sababu tuna siku nyingine mbele ambayo tutakayowezesha kuendelea kutoa huduma hizi.
Lakini pia wafuatiliaji wa SNADAREAL- Tv na wananchi wa mkoa wa Mtwara na Tanzania kwa ujumla wangependa kufahamu ni magonjwa yapi ambayo nyinyi mmejikita zaidi kutoa huduma hizi bure za afya.
Kwa siku ya leo na kwa awamu hii tumejikita kutoa huduma katika magonjwa yale ambayo yanaambukiza, kwa mfano malaria, TB, kuharisha, magonjwa yanayotokana na ngono. Kwa hiyo magonjwa kama haya yote pamoja na sukari, pengine wanakuja wazee wengine wana shida ya sukari, lakini tumejikita katika hilo ili tuweze kuhudumia katika upande huo kwa nafasi ya kwanza.
Asante. Lakini pia vipi kuhusu mwitikio wa watu ambao wamejitokeza kwa wingi katika dispensary ya St. Paul? Nyinyi kama masista labda hili mnalichukuliaje?
Sisi tunafurahi kupata nafasi kwa sababu tutapata nafasi ya kutoa huduma na kuwatangazia wengine kwamba huduma bado zinaweza kupatikana katika kituo hiki cha St. Paulo na katika kanda hii, kwa sababu ni zoezi la kwanza, litajitokeza kwa awamu nyingine kwa namna nyingine, lakini sisi tunafurahi kwa kujitokeza kwao na tupo tayari kuwahudumia.
Lakini pia kwa swala la muda, hizi siku mbili kwa nyinyi kama masista mnahisi zitatosha kwa mafuriko haya mengi ya watu waliojitokeza?
Tunaamini kwamba haziwezi kutosha kwa sababu kama nilivyotanguliza kwamba mahitaji haya ni mengi na wanaohitaji ni wengi, lakini tumesema walau kwa wale tutakaoweza kuwafikia siku ya leo tuwahudumie.
Lakini pia asante. Wewe kama sister ambao mnajihusisha zaidi katika kutoa ama kusimamia programu hii, labda nini matarajio yenu?
Matarajio yetu kwamba tuwahudumie wagonjwa wetu waweze kuwa na afya njema ili waweze kuenda kuendeleza taifa letu katika nyanja mbalimbali za kimaisha.
Asante sana na shukrani. Unaweza ukawasalimia wafuatiliaji kwa Kimakonde.
Mangumi nangu kuwasalimia pano.
Asante sana. Naam, Mtwara Kuchele. Mimi ni John Hassan, SNADAREAL- Tv Mtwara. Mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, na hapa niko na miongoni mwa masista wa misionari wa Benedictine. Atajitambulisha na tutaendelea na mahojiano. Karibu.
Asante. Naitwa Sister Grace Hitu kutoka shirika la masista wa misionari wa Benediktini wa Tutzing kutoka Ndanda, na nafanya utume wangu hapa Mtwara.
Asante sana. Lakini sister kutoka shirika la wa misionari wa Benedictine hapa Mtwara Ndanda, tumeona leo hii watu wengi wamejitokeza kwa ajili ya kupata huduma za kimatibabu na huduma za afya ikiwemo elimu. Kwa upande wenu nyinyi, swala la elimu kuhusu magonjwa yanayoambukiza, nyinyi mmejipangaje?
Kwa kutambua umuhimu wa afya katika wananchi wetu, tumeamua kufanya kambi hii ya afya kwa siku mbili ili kuwaelimisha watu kuhusu magonjwa mbalimbali yanayoambukiza, lakini wakishatambua shida zao inakuwa ni rahisi kuishi katika mazingira yao, kuepuka magonjwa hayo na kuwa na afya njema.
Asante. Lakini pia baada ya kutoa elimu, elimu imewafikia watu, lakini wananchi pia wa Mtwara, nini matarajio yenu kama masista?
Matarajio yetu kuwa na jamii ambayo ina afya. Ndio maana tumepanga kambi hii ili kuwafikia watu wote ambao wana changamoto za afya waweze kujua matatizo yao na kupata matibabu kwa mapema kabla hawajafikia hali ile ya kupelekea ulemavu au kuto kujiweza kabisa. Kwa hiyo malengo yetu ni kuwa watu wote waweze kupata huduma hizi ziwafikie, lakini baada ya kutoka hapa waweze kujikinga namna gani waweza kujikinga na magonjwa mbalimbali.
Asante. Lakini kwa upande wa upimaji afya, nyinyi mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba wananchi Wa Mtwara na viunga vyake vyote wanapima afya?
Tumejipanga katika mashirika haya ambayo tunapatikana kusini mashariki. Kuna mashirika masista, mashirika matano. Kwa hiyo katika mashirika hayo tumetoa wataaluma wote wa idara ya afya, ambayo kuna madaktari, kuna wataalamu wa maabara, kuna wafamasia, kuna wauguzi, lakini pia na masista wengine ambao wanaweza kusaidia kazi hiyo ili kutoa elimu hii, kutibu watu na kuwapatia dawa na vipimo vyote ambavyo inahusiana na magonjwa yote ya kuambukiza.
Kwa upande mwingine ukiangalia kwa taswira ya leo watu wamekuja kwa wingi. Vipi ikitokea kesho watu wamekuja kwa wingi, labda tageti yenu ni kuwahudumia watu wangapi?
Matarajio yetu ilikuwa kuhudumia watu 2000, lakini hadi kufikia muda huu tunao watu zaidi ya 1000. Kwa hiyo sisi tumejipanga katika timu hii ambayo tumejiandaa kutoa huduma hii, tuwahudumie wale wote ambao wamefika kwenye viunga vyetu ili waweze kupata huduma na kadiri ya matarajio yao, basi tuko tayari kuwahudumia kwa muda huo wote.
Sasa hivi ni saa 4 takriban na dakika 2 na sekunde 19. Watu 1000 na zaidi wamejitokeza kama unavyosema. Wewe unajisikiaje kwa mwitikio mkubwa wa watu waliojitokeza?
Kwa matarajio yetu hatukufikiri kama watakuwa watu wengi, lakini tulivyofika asubuhi na kukuta watu wamejitokeza kwa wingi, kwa hiyo tumetambua kuwa jamii kubwa na uhitaji mkubwa wa kupata huduma za afya. Na kutokana na jamii zetu ambazo ni za kipato cha chini, tunajua watu wengine wanakuwa na matatizo lakini hawana namna ya kuweza kufikia huduma za afya. Kwa hiyo inapotokea kuna wadau ambao wanatoa huduma hizi bure, ndio maana tunaweza kupata watu wengi ambao wana matatizo mbalimbali, na unaona wengine wanakuja wamezidiwa, wanabeba kwenye viti vya kutembelea. Kwa hiyo hii yote inatupa picha kuwa jamii yetu ina uhitaji mkubwa wa kupata huduma za afya, lakini kutokana na hali ya kiuchumi wengine wanakuwa wako majumbani, wanashindwa kwenda kupata huduma hospitalini kutokana na uchumi wao kuwa mdogo.
Asante. Lakini neno lako moja kwa wale wote, namaanisha wadau waliounga mkono ile tunaita bega kwa bega, kuhakikisha kwamba zoezi la utoaji huduma bure ndani ya siku mbili hapa Mtwara St. Paul Dispensary linaenda.
Nashukuru sana. Hakuna wadau kutoka nje, lakini ilikuwa tu ni sadaka ya masista ambayo nimesema ni mashirika matano ambayo tuliona uhitaji wa watu katika afya, tukaamua kutoa sadaka, tukaweka mfuko wetu ili kuwezesha kupata dawa, vipimo kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo Mungu atakachotujalia labda kwa awamu nyingine, basi tunaweza kufanya zoezi hili.
Asante sana, lakini unaweza ukawashukuru au ukawaaga wananchi au kuwakaribisha zaidi kujitokeza kwa hiyo siku ya kesho kwa Kimakonde au lugha yoyote unayoweza.
Naweza kusema tunawakaribisha sana hapo kesho. Imebaki siku moja ya kesho, leo bado tunaimalizia hadi jioni, lakini kwa kesho tutaanza tena asubuhi hadi saa 12 jioni. Kwa hiyo wale wengine ambao taarifa hizi zitawafikia leo, tunawakaribisha waje kupata huduma na tuko tayari kuwahudumia. Asante sana. Mtwara Kuchele.
Oyo. Asante sana Mtwara Kuchele. Mimi ni John Hassan, SNADAREAL- Tv, Mtwara.
Tuzuie magonjwa yetu, tuwe tunasafisha matunda, tuwe tunasafisha mboga mboga, kachumbari tunazokula zile tuhakikishe tumesafisha vizuri, tumeosha kidogo na maji ya uvuguvugu, ndipo tule kachumbari. Sawa? Tujitahidi tufanye vitu vyetu vizuri kusudi tuepukane na ugonjwa wa kuharisha. Maji ya kunywa tunayokunywa tuchemshe. Watu wanasema maji ya kuchemsha hayanogi, lakini tujitahidi kwa ajili ya usalama wetu. Sawa? Kuharisha jamani, kunaepukika, hakuna kitu kisicho epukika. Niwatakie kila laheri, karibu kwenye matibabu, na nimkaribishe mtu mwingine naye.